Na mtazamaji wa Supa TV, hatimaye dakika 90 zimekamilika. Ilikuwa mechi ya kukata na shoka kweli kweli. Maana huu ushindi una maana kubwa sana kwa mashabiki pamoja viongozi na wachezaji wa Young Africans. Ni goli 1-0, si mwingine bali ni yule yule Fiston Kalala Mayele akizidi kuweka hesabu zake za magoli sawa kabisa. Niko na mrembo hapa Bi Amina aliyejitokeza siku ya leo kuja kuangalia burudani hii. Mambo vipi?
Poa, habari yako?
Fresh.
Fresh kabisa kama mwenyewe ulivyoona. Tumetoka na hizi point tatu
Kule juu ulikuwa unaonekana unakashikashika kamoyo kidogo.
sana. Si unajua mechi, si mwenyewe mmeona mechi ilivyokuwa. GF kidogo ilikuwa wagumu, lakini kama kawaida tumefanyaje? Tumelipiza kisasi. Kikubwa point ngapi? 3.
Mlikuwa mnatarajia kulipiza kisasi siku ya leo, lakini vipi Yanga ameweza kulipiza kisasi kwa goli moja. Mmeridhika na hilo goli?
Mpira umeuona hujauona?
Mpira tumeuona, lakini mashabiki wengi sana wa Young Africans walikuwa wanatarajia kuona zaidi ya goli tatu. Vipi goli moja kwa ugumu, kwa papatu papatu, umeridhika nalo?
Si tumeridhika kwa mpira tumeuona, ndio maana tumeridhika. Kikubwa point ngapi? Kikubwa point 3. Mpira umechezwa, nyinyi mmeona.
Thamani ya Musonda, kiwango alichokionyesha siku ya leo na kwa kiasi alichosajiliwa, unaona amekitendea haki kwa 100%.
Kwa dakika alizocheza perfect.
Neno moja kwa Musonda.
Yaani bado tunaendelea kumtaka aonyeshe kiwango kizuri. Wananchi ndo sisi tumempokea, mpira mpira.
Nabi anakwambia mashabiki wa Young Africans wanasema coach Nabi alichelewesha kidogo kufanya substitution, kama wangeingia kidogo
Lakini si umeona sabu alivyofanya, umeona nini kikatokea?
ndio goli limeingia.
Kikubwa point 3, sabu amefanya, goli limeingia, tumeondoka na point 3.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans kuhusiana na mchezo wa leo.
Wananchi ndo sisi, wananchi ndo sisi, hakuna wengine.
Siku ya Jumatatu, siku ya kazi, umeacha shughuli nyingi kuja kupata burudani ya wananchi. Kipi kilikusukuma Bi Amina siku ya leo kuja kupata burudani?
Mapenzi, mapenzi na timu yetu.
Umefurahia? Haujaridhika ama umeridhika kwa 100%?
Nimeridhika, nimeridhika, nimeridhika. Burudani. Wananchi, huu mwaka wetu wa kufurahi, acheni tufurahi. Na bado tutaendelea kufurahi kabisa.
Mashindano kweli kweli. Faisal Salum unamzungumziaje? Amerejea nyumbani lakini bado ushamsahau.
Mimi binafsi yangu nishamsahau.
Kwa kiwango ambacho amekionyesha Mudathiri haya kinakufanya usahau kabisa.
Yaani mpira wao Faisal tumetoa tumempa yeye. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Haumdai chochote Mudathiri.
Hapana.
Kwa ukisikia hata leo labda Faisal Salum kajiunga na timu yoyote, unadhani hali inakuwaje?
Na mpira leo ameuonyesha.
Haitokuumiza?
Aende. Tumeridhika, aende. Sababu sisi tuna wachezaji na mpira wenyewe mmeuona.
Kweli kabisa.
Mudathiri mmemuona. Hamna shida nyingi.
Kwa kiasi gani ulimiss kutetema na leo naona kidogo lishekshek?
Leo tumetetema. Tumetetema.
Neno moja kwa Predator la mpira. Neno moja kwa Fiston Kalala Mayele.
Mayele tunampenda, Mayele mpira anaujua. Na nyinyi wenyewe nahisi mmeuona. Mayele ana mpira.
Najua leo sio najua leo sio weekend. Najua leo sio weekend, lakini kwa furaha hii unadhani unamwagilia vipi moyo?
Sisi tuna njia zote zingine za kumwagilia moyo.
Asante sana.
Asante.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Sara.
Angalia kamera Sara. Watazamaji na mashabiki wa Young Africans wanakutazama sasa hivi kupitia Supa TV. Mbona una furaha sana?
Na furaha ndio kwa sababu tumeshinda.
Auoni labda ulijichosha kwa kuja hapa katika uwanja wa Mkapa siku ya leo?
Sijaona kama nimejichosha.
Kwa jinsi ambavyo umeangalia mechi siku ya leo, ni mchezaji gani aliyekukosha zaidi?
Ambundo.
Ambundo.
Sana kanichosha.
Una lipi la kuambia Ambundo?
Ambundo. Sina cha kumwambia ila naomba nimwambie ajitahidi sana mazoezi, kuhusu mazoezi.
Lipi la kuambia kina dada ambao bado hawajakuwa akijitokeza uwanjani na kuja kutoa support kwa klabu ya Young Africans?
Naambia tu Yanga raha. Wakaribia tena sana, sio kidogo.
Umefurahia nafsi kabisa.
Sana.
Shukrani sana.
Sana.